Yo chat, what's my name? Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. So nakusomea hii hapa kutokea kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize, ameiachia hii hapa masaa machache yaliyopita. Ameandika wow, akawa ameweka mind blowing, alafu akaja kuandika haya maelezo hapa. Amesema imechukua dakika 30 kugundua ya kwamba pengine Mungu ni mwanamke. Kwa asilimia kubwa. Akawa amejiuliza hivi, am I right? Akaendelea kwa kusema nipo sambamba kabisa na vitabu vya dini vinavyosema hakika yeye hafanani wala hafananishwi, lakini pia pande zote kubwa mbili tunamuita Mungu Baba. Why? Mind blowing. Akaendelea kwa kusema achilia mbali majukumu mengi zaidi anayoyafanya mwanamke katika familia kuliko mwanaume. Tizama tu upatikanaji au hatua za mwanadamu, utagundua mwanamke ndiyo chanzo kikuu. Sote tumekamilika hatua kwa hatua tumboni kwa mwanamke, mpaka wanyama, kila kiumbe. Haiwezekani ikawa ni upendeleo. Kama sio hivyo nifikiriavyo, basi tukubaliane kuwa mwanamke ni mtu na nusu. Kuanzia leo hii sijilinganishi wala kujiona bora zaidi ya mwanamke yoyote duniani. A woman is a human and half. So hii ni ni kama mawazo ya Harmonize ameyaweka siku ya leo. Sijui umefikiria kitu gani kuandika hivi, lakini yo, he's Harmonize. So ndakusomea baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo kupitia hii posti. Mmoja kaandika tayari kasha kula. Unajua ameshakula nini? Mwingine huyu hapa akaja kusema oya, pombe sio sigara. Mwingine akaja kuandika hizo bange zako zinafikia stage ya 3, utasema malaika wote ni wa Makonde, shenzi. Mwingine akaja kuandika kama unaamini bangi ni mbaya na haitakiwi nchini, gonga like hapa. So wanahisi kama Harmonize atakuwa kidogo ameshtua. Sio kawaida eh? Na by the way nakukumbusha kwamba ameweka kwenye post, sio Insta story. Mwingine akaja kuweka kwamba ala kujalie akili kaka, maana hauna. Mwingine akaja kuweka ushapewa kiaslay style, umeanza kumfananisha Mungu na mwanamke. I don't know what is Kiaslay style, yo. Tell me in the comment section chat. What is Kiaslay style, yo? Mwingine akaja kuandika Mungu atusamee, bangi sio sigara. Da, ila hii kichwa kweli imejaa moshi. It's not a normal thing kwa watu wanavyohisi kwamba Harmonize kuna kitu something is going around him. So niambie kwenye comment section wewe una maoni gani kuhusiana na hili hapa, lakini usisahau kwamba Tunda Shopping App ndio sehemu pekee ambayo unaweza kuagiza bidhaa zako kupitia simu yako kwa watumiaji wa Apple pamoja na Android. Unaingia tu kwenye Apple Store ama Play Store, unaandika Tunda Shopping, inakuletea pale app, unaweza kudownload, unajisajili, alafu baada ya hapo unaona zaidi ya bidhaa 1000 ambazo zinakusaidia wewe kuweza kurahisisha time yako, kwa kuwa utaoda unachokitaka kitafika mpaka nyumbani, ndipo utapolipia. Na nikuhakikishie kwamba kila bidhaa inayofika ni quality ya juu kabisa, lakini bei ni affordable. So sisi ndo watu tumekuletea urahisi wa maisha. Unataka nini tena? Nenda sasa hivi katazame Tunda Shopping App, udownload, alafu uenjoy maisha ya kidijitali. Mimi naitwa Lil CK, Papi moto kabisa. Thank you for watching, thank you for liking. Peace out.